Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu kwamba ni siku yetu ya 5 ya mfungo wetu wa siku 7. Kwa tumebakiza siku 2 tuweze kuwa na mfungo wetu mkamilifu wa siku zetu zile 7. Na leo nataka niende nikasome katika kile kitabu cha Waebrania. Somo letu la leo la ibada yetu ya asubuhi linatoka katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 11. Nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudia, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeapo Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunaona hapa kwa kifupi kabisa ya kwamba leo tunaenda kujifunza kwa habari ya imani. Tunajua tuko kwenye mfungo wetu, na katika huu mfungo lazima mtu mmoja aelewe ya kwamba imani ndio inabeba kila kitu. Sasa imani ni nini? Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Kwa hiyo inasema ulimwengu wenyewe uliumbwa kwa neno. Kwa lugha nyingine, ulimwengu uliumbwa kwa imani, kwa sababu kabla ya kitu kutokea kilitamkwa kwanza, kile kitu ndio kikatokea. Akasema na iwe miti, akasema ile miti ikatokea, na awe mnyama, mnyama na akatokea. Kwa haanzi kutokea mnyama kwanza na ndio useme mnyama huyu hapa, ama mtu aanze kutokea ndio lazima mti huyu hapa. Uumbaji hauendi hivyo. Uumbaji unaanza kuona kitu unakitamka, alafu kinatokea. Sasa hata sisi tulivyokuwa katika mfungo huu ni katika hali ya kuumba vitu, kwamba tunaanza kuviona katika ulimwengu wa roho, halafu tuna uhakika navyo, tunapata uhakika navyo, halafu vinatokea katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana akasema hivi, kwa maana hata wazee wetu walishuhudia kwamba kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo imani inatengeneza vitu, imani inaumba vitu. Una ulimwengu fulani ambao unatakiwa utengenezwe kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika. Unapokuwa na uhakika kwa kitu ambacho hukioni, hiyo ndio imani. Hiyo ndio yenyewe ambayo inatengeneza kitu kile kitokee. Sasa kuna mtu anasema ana imani, lakini kimsingi hana imani, kwa sababu anakuwa hana mtoto. Anataka aamini ya kwamba mtoto yupo, ni mpaka amuone tayari amepima, amegundulika kwamba tayari ana mtoto ndani, ndio anasema hey, nimemwamini Mungu kwa kweli, nimemwamini Mungu. Hiyo sio imani, kwa sababu imani inataka umuone mtoto ndani ya tumbo lako, halafu yule mtoto atokee, sio atokee ndio useme kwamba nimeamini yupo. Kwa hiyo ni lazima uelewe kinachotangulia ni kipi. Na hapo watu wengi tunapata shida, kwa sababu watu wengi wanataka tuwaone kwanza halafu washuhudie kwamba tumemwamini Mungu kwa hili, kwa sababu tumeliona hili limekwisha kutokea. Lakini imani inataka umwamini Mungu na kuviona vitu na kuvishuhudia hata kabla havijatokea. Hiyo ndio imani yenyewe. Kwa hiyo watu wengi sana tunasema tuna imani, lakini bado hatuna imani. Okay, tunaongea hapa kwa habari Ya mfungo wetu. Tunajua kabisa ya kwamba kila mtu amebeba uhitaji. Kuna vitu mtu anataka kukombolewa. Ni mfungo wa ukombozi. Kuna vitu Mungu anataka avirejeshe kwetu. Kuna vitu lazima vikombolewe. Unapoomba kwa habari ya ukombozi wa jambo fulani, iwe ni ndoa yako, iwe ni fedha, iwe ni uchumi kwa maana ya kazi, ama ni biashara, iwe ni jambo lolote unataka kwenda kwa Mungu, ni lazima kwanza uwe na uhakika ya kwamba ulichokiomba kimekwisha kutukia, ili jambo lile lifanyike kuwa lako. Na ndio maana maandiko yanasema lolote mtakaloliomba mkiamini ya kwamba lile jambo tayari limesha kutukia, lile jambo linakuwa lako. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho hupewi kitu mpaka uamini ya kwamba kile kitu kimekwisha kutokea. Hicho kitu ndio kinafanyika kuwa haki. Na ndio maana maandiko yanasema Ibrahim alimwamini Mungu, alihesabiwa kuwa haki kwenye yale mambo yote aliyemwamini, alihesabiwa kuwa haki. Kwa hiyo hata wewe utahesabiwa haki kwa yale ambayo umekuwa na uhakika kwa 100% kabla hayajatokea. Yale mambo katika ulimwengu wa roho yanafanyika kuwa haki kwako. Lazima unapoenda mbele za Mungu uende kwa imani, uamini ya kwamba jambo hili limekwisha kutokea. Watu wengi sana huwa wanashtuka baadaye ndio wanamwamini Mungu baada ya kuviona vitu. Ile sio imani. Kuna mtu mmoja wiki iliyopita alikuja akanipigia simu akawa analia sana. Anambia, mchungaji, kweli ninapitia madeni ya ajabu sana. Na mpaka hivi ninavyosema kwamba kipindi kile toka kipindi kile cha corona hatujarudishwa tena kazini. Lakini nilivyokopa nilikuwa na uhakika kwa sababu sikujua kama ile issue ya corona ingekuja. Kwa sasa nimejikuta lile deni linalimbikizwa na ni riba, yani kila pakipinduka tu najikuta deni linaongezeka badala ya kupungua. Sasa siwezi kulipa, lakini pia hilo deni halijakaa hivi hivi, linaongezeka. Nikaambia sasa sikia, ninataka twende tukalifute hilo deni katika ulimwengu wa roho. Akasema amina. Nikamwambia sasa naomba, halafu hilo deni automatically linafutika. Nikamwambia okay, sasa wacha tuombe. Nikaomba maneno machache tu, nikasema katika jina la Yesu Kristo ninalifuta hilo deni na kukuweka huru. Katika jina la Yesu Kristo uwe huru kuanzia leo. Amen. Yule dada sijajua kama alinielewa vizuri, kwa sababu mimi nina uhakika wa ninachokiongea. Sihitaji kusema baba lile deni, baba wewe Mungu unajua lile deni, tazama wewe ndio Mungu unayefuta madeni, baba wewe. Sasa alitaka niende hivyo, lakini mimi nina uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ninaelewa ninavyosema, ninafuta katika ulimwengu wa roho. Kinywa changu mbingu zinachukulia vipi, anga linachukulia, kuzimu inaelewa vipi, mapepo yanaelewa vipi. Ninaelewa neno moja tu lina impact gani katika ulimwengu wa roho. Ule uhakika wa jinsi ambavyo ninatamka na vitu kutokea, ule uhakika unafanya ninachokitamka kiwe changu. Kwa sasa yule dada nikamtamkia hivyo, akasema amina. Baadaye ananipigia ananiambia, baba, yani ulivyosema tu amina, ninapokea simu ya yule mtu anayenidai. Ananiambia uko wapi? Nikasema Mungu wangu, ni mbona baba ametaka kufuta deni sasa hivi alafu mtu mbona anasema uko wapi? Akasema bwana, wacha niseme tu ukweli. Akamueleza alipo. Yule mtu akaenda hadi pale. Alipofika pale akasema sikiliza, yani asubuhi nilikuwa nataka nije hapa nikuweke ndani, nikupeleke polisi, lakini ndani ghafla kuna kitu kimeingia. Anaeleza yule, ghafla kuna kitu kimeingia. Nimeona kwa kweli na mimi niwe mbinadamu tu, najua kabisa kwamba hii ni corona imepita, halafu cheki mimi na uwezo kuliko wewe. Bana, hebu kwanza lile deni nusu na kusamehe, halafu nasimamisha riba. Hasa hebu niambie hii nusu na nilipaje? Akasema Mungu wangu, amechanganyikiwa. Akasema sema kile kiwango ambacho una uhakika unaweza ukakilipa. Nusu nimekusamea deni, sema kile kiwango ambacho una uhakika unaweza ukalipa. Akasema pale, akasema nitakuwa nalipa kiasi kadhaa kwa mwezi. Akasema basi sikiliza, wewe jitahidi lipa hicho, lakini kama unakwama uniambie mapema kwamba kwa kweli naona mambo yangu hayajakaa sawa, tutajua tunafanyaje. Wewe ni mdogo wangu, usiwe na wasiwasi. Anaanza kumuongelesha hivyo. Yule binti baada ya yule mdeni wake kuondoka tu, amepiga simu analia sasa. Anasema yani nimemshangaa Mungu, yani nimemwamini Mungu ni wa ajabu, yani baba hata sielewi. Yani anaanza kuongea maneno mazito ya kumshukuru Mungu kwa sababu ameona kilichotokea.
Lakini yale maneno kimsingi kama angekuwa ni wa imani ilibidi ayaseme. Niliposema amina ilibidi aseme kwamba yani Mungu namshangaa Mungu, yani nashukuru, yani hapa najua madeni yameshafutika, yani najua. Sasa alikuja anaongea vile baada ya kuona alivyokata tu simu kuna kitu kimetokea. Sasa angalia, katika ulimwengu wa roho kila neno limebeba nguvu. Na ndio maana tunapoomba, hata wewe unapotamka ni lazima uwe una imani ya kwamba unachokitamka kimekwisha kutokea. Usipoamini ya kwamba unachokitamka kimekwisha kutokea, tayari kile kitu hakiwezi kuwa cha kwako. Anasema mkiwa na imani kiasi cha chembe ya haradani, mnaweza mkauhamisha mlima huu ukatupwa baharini. Ukasema kwamba huu mlima kuanzia sasa ng'oka, unahamisha mlima. Kwa hiyo utawezaje kuhamisha milima? Kwa kuwa na uhakika ya kwamba huu mlima unahama. Ukiwa una uhakika ya kwamba huu mlima unahama, halafu ukawa na bayana ya mambo yatarajiwa, yani ukauona tayari umekwisha kuhama, lile jambo linakuwa tayari ni la kwako. Una uhakika, unaamini ya kwamba katika hili Mungu atatenda, hilo tayari linakuwa la kwako. Na ndio maana huwa nawaambia watu, naambia hivi, sikia, hakikisha unajua kila kitu cha imani, hakikisha kila kitu cha kimungu unafanya kwa imani. Kama unamtolea Mungu, usipokuwa na imani ni ngumu sana kupokea yale mambo ambayo unayatarajia. Unapomtolea Mungu lazima uwe unaamini ya kwamba unamtolea yeye alafu anakupa zaidi. Uwe una uhakika kwamba ni mbegu umepanda. Ni kama vile mpanzi anavyoenda kupanda mbegu, mkulima anavyoenda kupanda mbegu, anaamini kabisa ya kwamba hapa ninaenda kuweka punje moja ya muhindi katika ardhi. Ndani ya miezi 6 ama mwaka ama muda wote ambao huo muhindi utachipua na kukua na kuongezeka. Anasema katika ule punje moja itatoa muhindi mmoja utakaotoa punje zaidi ya 100 au zaidi ya 200. Kwa anaelewa kabisa kwamba katika hii ninayoenda kuiweka itatoa mahindi mengi. Kwa anajua kabisa kwamba ninachukua kilo 100 ninaenda kupanda. Katika hizi kilo 100 nitavuna gunia 200. Anaelewa kabisa kwa anachukua anaenda kupanda. Ile mbegu anavyoipanda, yule mkulima ana uhakika wa mambo yatarajiwayo, ana ubayana kabisa wa vitu vinavyoenda kutokea hata kabla hajaviona. Kwa anakuwa na uhakika. Sasa hata unavyobeba sadaka yako, unavyoenda mbele za Mungu, lazima uwe kama mkulima. Umeibeba sadaka yako, unaenda unaipanda. Unajua kabisa katika hii Mungu anaenda kunipa maradufu, anaenda kuachilia mara elfu katika hii mbegu niliyoipanda. Kwa hiyo kama utaibeba sadaka yako usiwe na picha ya mbegu, ni ngumu sana kupokea, kwa sababu mpanzi anapoenda kupanda mbegu anakuwa na uhakika wa kuvuna. Kwa hiyo ni lazima na wewe uende, kwa sababu Mungu anasema nijaribuni kwa matoleo, muone kama sitafungua madirisha mbinguni, nimwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka au la. Kwa hiyo sasa na wewe unapoenda kutoa, kwa sababu ameruhusu Mungu tumjaribu kwa matoleo, ni lazima uwe umelibeba lile neno ukasema nataka nini nimjaribu Mungu, afungue madirisha, amwage baraka hata nishindwe mahali pa kuweka, halafu naye atamkemea alaye mazao ya mashamba. Kwa unapoenda mbele za Bwana lazima uwe umelibeba hilo neno kwa uhakika ya kwamba ninaenda kupanda, na ninavyoenda kupanda hakika Bwana anaenda kufungua madirisha, anamwaga baraka hata nishindwe mahali pa kuweka. Unaenda unatoa. Kwa hiyo unapomtolea Mungu lazima utoe, ujue kabisa ya kwamba hii inaenda kutoa kama mbegu. Na ndio maana unapoenda kutoa kama mbegu, mpanzi, tunajua wakulima, kama we ni mkulima unajua, mimi nimepitia kwenye ukulima, tulikuwa tunaona jinsi wazazi wanavyotufundisha namna ya kutengeneza mbegu. Mimi nilikuwa sijajua vizuri katika ulimwengu wa roho kwa ishu ya mbegu, lakini nikirudi kule napata picha kwenye ule muhindi, ule muhindi kwa wale ambao ni wakulima, zilikuwa zinatolewa punje nene za huku chini kwenye ule muhindi, halafu hizi punje za huku juu zinaachiwa kwa sababu ni nyembamba sana, zinaachiwa zile punje kwa ajili ya kula. Yani zile punje zinatolewa zile za chini, zile zilizo nene kwanza. Kuna process. Mchakato wa kwanza wa kuandaa mbegu, unachagua kwanza yale mahindi makubwa makubwa yenye afya, unayaweka pembeni yote. Yale mahindi ambayo hayana afya unayaweka kule kwa ajili mnaenda mnatoa zile mbegu, mnaenda mnasaga mashineni, mnakula unga, unakuwa ugali, mnatengeneza unga. Halafu yale yaliyokuwa na afya mnayaweka pembeni kwa ajili ya mbegu. Halafu sasa katikati yale mahindi yenye ya kwa ajili ya mbegu, nayo pia mnatoa punje nusu ya ule mhindi ule, nusu zile punje chini zinakuwa nene, juu zinakuwa ndogo ndogo. Mnatoa tena zile nusu nene, ndio mnazitoa mnaziweka pembeni kwa ajili ya mbegu. Zile za juu tena mnazitoa mnaenda kuziunganisha na zile dhaifu ambazo zinaenda kusagwa kule. Halafu hizi sasa ndio zinabaki kuwa mbegu. Ili ukipanda mbegu iliyo bora ndio inasababisha mahindi yanakuwa makubwa na yanakuwa bora. Kwa hiyo unazidi kuzaa sana. Sasa hili wazo ambalo mkulima anakuwa nalo, ukilikosa wewe katika kutoa sadaka yako, tayari hutaweza kupata mavuno yaliyo sahihi. Kwa hiyo lazima na wewe uchague mbegu iliyo bora, uchukue sadaka iliyo bora, halafu ile dhaifu achane nayo, ubebe iliyo bora kabisa inayogusa moyo wako. Unasema mimi naenda kutoa hichi kilicho bora kabisa. Halafu kile kilicho bora ndio kitakuletea mazao yaliyo bora. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia, kumbe hata Mungu mwenyewe ni sawa na ardhi tu. Ardhi yenyewe inapokea, inasababisha mbegu itoke vizuri, ile mbegu iliyo bora. Kwa hiyo ile mbegu iliyo bora inatoa mazao mazuri. Kwa ardhi inaangalia ubora wa mbegu, na ndio maana wale wasioelewa hiyo wakienda wakipanda panda tu vinatoka mahindi yanatoka tu hapo hapo linaanza kukauka, halina afya, haliwezi kustahimili. Kwa ardhi inaangalia ubora. Sasa kumbe hata Mungu pia naye anaangalia ubora wa ile mbegu unayoipanda. Na ndio maana Yesu akaenda akaangalia, akakaa kwenye kapu, alafu akaangalia matajiri wanavyokuja kutoa, alafu akaja mama mjane akatoa visenti viwili, alafu akawaita wale mitume wake akasema, sikilizeni niwaambie, huyu ndio aliyetoa kilicho bora kwa sababu ametoa hazina yake yote. Hawa wametoa mahela mengi, lakini wametoa ziada yao. Kwa hiyo hiki ndicho kilicho bora. Kumbe ubora ndio Mungu anauangalia. Kwa mtu yoyote lazima awe na imani ili kubeba kilicho bora. Asipokuwa na imani kama mkulima hawezi kubeba kilicho bora. Awe najua kabisa kwamba ubora wa mbegu yangu ndio ubora wa kile nitakachoenda kukivuna. Tayari huyu mtu anaondoka na wazo hilo. Ukisoma katika Malaki unagundua kwamba Mungu anaangalia ubora. Anasema, je, wewe unaniletea kilicho dhaifu? Unaniletea sadaka aliye kilema? Hebu mpelekee liwali wako uone kama atapokea. Anaongelea kwa habari ya ubora. Hapa anasema hivi, mnakuja mnanitolea sadaka aliye kilema. Okay, mimi nitawapaka nyuso zenu mavi. Naam, mavi ya sadaka zenu. Aha. Ni kwa nini anaongelea kwa habari ya mavi? Mavi tunaelewa ni kitu kisichofaa. Kwa hiyo anaifananisha ile sadaka kama mavi. Anasema atapaka mavi kwenye ile sadaka ambayo ni sadaka zile zilizo dhaifu. Kwa hiyo kumbe Mungu anaangalia ubora. Halafu kuna mahali kwenye Biblia anaandika na wahakikishia, anasema, je, mimi nahitaji hizo ng'ombe zenu? Ninahitaji hizo sadaka zenu? Kama nikitaka ng'ombe, je, mimi sina fahari yote ya ng'ombe? Siwezi akasema ninaangalia ubora kuipima mioyo. Tunarudi kule, Mungu anatoa maelekezo kwa wana wa Israeli. Anaambia, sikiliza, waambie wana wa Israeli wanitolee mimi vile vitu ambavyo mioyo yao inawapa kupenda, ili kupitia hivyo niuone upendo wao. Kumbe Mungu anatumia sadaka kupima upendo. Kwa hiyo ile ni mbegu, anapoachilia anaachilia sawa sawa na jinsi ulivyoenda kupanda. Lakini licha kwamba anaachilia unavyoenda vile ulivyopanda, pia kupitia kile ulichokipanda ndicho anaangalia upendo wake, upendo wako kwake. Kwa anaangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo ubora wa mbegu, kama mkulima vile ambavyo anakuwa na imani kabisa ya kwamba naenda kuvuna, lakini kabla ya kuwa na imani ya kwenda kuvuna anaiandaa mbegu iliyo bora, halafu anaenda nayo kwa imani, ana uhakika kabisa. Kwa mkulima hajawahi panda mbegu akisema, yani mimi sijui kama hizi punje zitaota hizi, sijui, hamna. Hajawahi kuwa na wasiwasi. Anaenda anapanda, anasema kabisa ya kwamba mwaka huu hakika mavuno nitakayoyavuna sio ya kawaida. Kwa baada ya tu kichipua, anaanza kuweka mbolea hapo, anaanza kuweka sijui nini, anaanza kusubiria. Akishasubiria ana uhakika. Sasa watu wengi kwenye kusubiria hapo huwa inawapa shida, wanafutaga muujiza kwenye kusubiria. Unakuta ameweka sadaka, Kama mbegu, halafu hataki kusubiria. Kwa hiyo ile kipindi ya kusubiria ile anaona hapa hamna kitu hapa. Yaani sasa na mkulima afike atupe mbegu, halafu aanze kusema hivi zitaota kweli? Ah, haziwezi kuota. Anakuwa na uhakika kabisa kwamba ndani ya muda fulani zitakuwa zimeshachipua. Ana uhakika wa mambo yatarajiwayo. Sasa nimeongelea sana hapa kwenye issue ya sadaka, lakini natamani unielewe ya kwamba hata haya tunayoenda kuyaomba lazima tuwe tuna uhakika ya kwamba tayari yamekwisha kutokea, nao yatakuwa ya kwetu. Usipokuwa na uhakika haiwezekani kumpendeza Mungu. Nasema hivyo kwa sababu kesho tutaenda kuwa na ibada ya shukrani pia. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wote. Tunapoenda kumalizia Jumapili, Jumamosi huwa tunafanya kabisa ibada yetu ya kumshukuru Mungu. Ni nani atakayeweza kwenda mbele za Bwana na kumshukuru Mungu kama alichokiomba bado hakijatokea? Lakini kama nisipoelekeza hili, yawezekana kesho tutakapokuwa tunamshukuru Mungu, mwingine akawa anasema yani mimi nina haja gani ya kumshukuru Mungu? Mbona kuna vitu bado havijatokea? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo bado hayajatokea. Unamshukuru Mungu, unasema asante kwa kuwa tayari umekwisha kutenda. Hiyo ni bayana. Kwa hiyo ni lazima umwamini Mungu ya kwamba vitu vimekwisha kutokea. Sio mpaka uone maumivu yameondoka ndio useme umepona. Pale ambapo umetamkiwa neno la uponyaji, ni lazima useme asante Bwana Yesu kwa kuniponya na kuniweka huru. Hata kama maumivu yanaendelea, unasema asante Bwana Yesu kwa kuwa tayari umeshaniponya. Tayari unaruhusu ule muujiza kutokea ndani ya maisha yako, kwa sababu Mungu hutembea kwenye imani. Tutaendelea tena muda mwingine kwenye kona hii ya imani. Tutashikilia kona ya imani kwa muda kidogo ili tuzidi kuimarika ndani. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba sasa utaenda kuomba kwa imani ukimwamini kwamba Bwana anatenda, Yesu Kristo atatenda yale yote ambayo tayari umeyaomba. Umeomba siku ya kwanza, ya pili, na leo ni siku ya tano. Ukigeuka nyuma unaweza ukaona kama haujafanya kitu, lakini tayari umeshafanya kitu pale. Kama vile mkulima akigeuka hivi haonagi ile mbegu imenyanyuka juu, lakini tayari imeshazama ndani, tayari anajua kuna mbegu ameipanda. Hata wewe wiki hii umepanda mbegu ya muujiza wako, umepanda mbegu ya matokeo yako, umepanda mbegu ya kuponywa kwako, umepanda mbegu ya kuinuliwa kwako. Kwa kuna watu wataenda kushuhudia kuinuliwa kiuchumi, nakwambia kabisa. Kuna watu wanaenda kushuhudia uchumi wao ukiinuka. Kuna watu wanaenda kushuhudia amani yao ikikombolewa. Kuna ukombozi tayari umekwisha kutokea. Tarajia kuona ukombozi katika ulimwengu wa mwili. Mungu akubariki sana. Nataka niende niombe sasa kwa ajili yako ili Bwana azidi kukuimarisha kiimani, tukiwa katika siku yetu ya tano ya mfungo. Na leo utaenda kumwambia Bwana niongezee imani. Leo ndio maombi haya, Bwana niongezee imani ili niweze kuamini yote nayoyaomba ya kwamba yamekwisha kutokea. Bwana niongezee imani. Nataka mtu mmoja leo aende akashughulike na imani yake, aanze kutafakari, aanze kumwamini Mungu. Na mimi nitaendelea kukuombea kwamba Bwana ongeza imani ndani ya moyo wa mtu huyu, alafu utaona jinsi kile kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Kuna mambo yataanza kutokea kwa sababu tayari unamwamini Mungu hata kabla vitu havijaonekana. Nataka nende niombe mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno la leo ambalo Bwana umelikusudia. Ni maneno kwa ajili ya wakati uliokusudia, e Bwana, ikiwa ni siku yetu ya tano ya mfungo wa kuliitia jina lako Baba, nakushukuru kwa maana ukombozi umekwisha kutokea. Ikiwa ni wiki ya kukombolewa, nimeona ukombozi wako Mungu aliye hai. Ninauona ukombozi kwa watu wako Bwana, ninaona ukombozi kwa watu wa madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Ninaona kukombolewa kwao, ninaona kuinuliwa kwao, ninaona kuwekwa huru kwao. Vitu vyote vilivyoibiwa ninaona vimekwisha kukombolewa. Ninaona ukombozi usio wa kawaida katika maisha ya kila mmoja mmoja, katika afya za watoto wako, amani za watoto wako, ushindi wa watoto wako. Tayari tumekwisha kukombolewa Baba, katika jina la Yesu. Hatutaona hofu tena, maana tayari tumekwisha kukombolewa. Lile pando la uharibifu limekwisha kuharibika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako, asante kwa ukombozi wako, asante kwa mema yote. Tunalibariki na kuliinua jina lako kwa ajili ya mambo makubwa ya ajabu ambayo Bwana umekwisha kuyatenda ndani ya maisha yetu. Wiki hii imekuwa ni ya ukombozi, e Bwana, tunakombolewa vitu vyote vilivyoibiwa ndani ya maisha yetu. Watoto wako tumefunga kwa ajili ya kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto.
Wetu, kwa ajili ya mali zetu, kwa ajili ya hatima yetu, ili kila kitu ambacho adui alikiiba kipate kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ukombozi wa afya. Baba, asante kwa ukombozi wa amani. Baba, asante kwa ukombozi wa ndoa. Tunalibariki na kuliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asubuhi ya leo ni ombi langu e Bwana, kama mtumishi wako, ni ombi langu kwa ajili ya watoto wangu hao ulionipa ni wale. Baba, ninaomba katika jina la Yesu ukawainue katika imani, ukawazidishe katika imani. Mungu aliye hai, ninaomba imani zao zikainuliwe sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako, maana kuna jambo unaenda kulitenda ndani ya maisha ya kila moja moja. Na siku ya leo tutatafakari kwa habari ya imani. E Bwana, zidi kutupambanulia kwa habari ya imani na tutembee katika ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686953030 ama 0625953030 ama 0713842123 ama 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na siku mwema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Amen.